Ifahamu nyota ya Kaa kwa undani zaidi na tabia zake. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa tarehe 21 Juni hadi tarehe 22 Julai. Alama yao ni Kaa. Asili ya nyota hii ni maji. Sayari inayotawala ni mwezi, sayari ya hisia, mama na mzunguko wa kihisia. Nambari ya bahati ni 2, 7 na 11. Rangi ni nyeupe, fedha na bluu ya anga. Nembo yao ni Kaa anayejilinda, lakini pia mwenye huruma kubwa. Tutazame tabia za Kaa kwa kina. Wenye hisia kali na huruma kubwa, wanaojali wengine, marafiki, familia na jamii, waaminifu, watiifu na wapenzi wa kweli, wenye kumbukumbu ya kina, si rahisi kusahau matukio au watu, wapenzi wa familia, nyumba, utulivu na chakula kizuri, waandishi au wasanii wa kina wenye undani wa kihisia. Udhaifu wa nyota hii: wanaweza kuwa wa kukasirika kirahisi, wakiumizwa kihisia. Wanauoga wa kupoteza, huzidisha kujilinda. Wenye hasira za ndani, si rahisi kueleza hisia zao moja kwa moja. Wenye wivu au kujifungia kihisia kwa urahisi. Wakati mwingine ni wakimya sana hadi wachanganyikiwe ndipo huongea shida zao. Tutazame katika mapenzi na mahusiano kwa nyota hii ya Kaa. Kaa ni nyota ya mapenzi ya kweli yenye hisia ya undani na uaminifu mkubwa. Wanajitoa kabisa kwenye mahusiano, lakini wanahitaji kuhakikishiwa usalama wa kihisia. Ni wa kimapenzi, wa nyumbani na wa kujali. Wakiumizwa, wanaweza kujifungia kwa muda mrefu. Hupenda kushikamana, si watu wa mapenzi ya muda mfupi. Nyota zinazopatana na Kaa ni nyota ya samaki na nge, wenye hisia nyingi kama wao. Ng'ombe na mashuke, wenye usalama na uimara. Wana changamoto na nyota ya punda, mizani na ndoo, ambao ni wasiohimili hisia nzito au wanaopenda uhuru kupita kiasi. Tutazame kazi na kipaji cha Kaa. Kaa hufanya vizuri kwenye kazi ambazo zinahitaji huduma, huruma au kutunza watu, kumbukumbu, historia, uandishi au usanii, utulivu, mpangilio au kazi za nyumbani. Kazi zinazowafaa ni uuguzi, ualimu, ushauri na saha, mpishi, mama ama baba mlezi, mtaalamu wa lishe, mwandishi, mchoraji, muimbaji wa nyimbo za hisia, mfanyabiashara wa bidhaa za familia, vitu vya nyumbani, mwanasaikolojia, mtaalamu wa hisia au familia. Tutazame fedha na mali kwa Kaa. Kaa ni watu wa kuhifadhi pesa kwa ajili ya kesho au familia. Wanaepuka kutumia hovyo, lakini wakijisikia salama hujitolea kwa wale wanaowapenda. Wanapenda kuwekeza katika nyumba, ardhi au mali ya familia. Wanaweza pia kutumia pesa kutuliza hisia, chakula na mapambo ama zawadi. Ushauri kuhusu jambo hili: jifunze kuwekeza si kwa hisia tu, bali kwa mantiki pia. Epuka kutumia pesa kuzuia maumivu ya kihisia. Tutazame katika familia, nyumba na marafiki. Familia kwa Kaa ni msingi wa maisha. Wao ni walinzi wa nyumbani, watoto, wapenzi, hujitoa kuhakikisha familia ina amani. Nyumbani kwa Kaa mara nyingi kuna chakula kizuri, mapambo ya kipekee au harufu ya nostalgia. Huwahifadhi marafiki wa kweli kwa muda mrefu, hata kwa miaka mingi baadaye. Tutazame maisha ya kiroho na ya ndani ya Kaa. Kaa hupokea maono na hisia za kiroho kwa undani sana, wana intuition kubwa. Mara nyingi huwa wapokezi wa ishara au ndoto. Hutafuta maana ya kina ya maisha, hususan katika mazingira ya nyumbani, familia au katika jambo linaloumiza. Hufaa sana kwa maombi ya ndani, kutafakari au ibada za kimya. Ushauri kuhusu jambo hili: wajifunze kuweka mipaka kihisia, wasibebe maumivu ya kila mtu bila kuchuja. Tutazame katika afya na mwili wa Kaa. Sehemu dhaifu ni tumbo, kifua, matiti na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Huasiliwa na hisia za ndani, stresi au huzuni huasili mwili moja kwa moja. Wanaweza kupatwa na shida za chakula, mafuta ya mara kwa mara au hisia zisizoelezeka. Ushauri kuhusu jambo hili: kula vyakula tulivu, epuka kula kihisia na fanya mazoezi mepesi ya kupunguza stresi. Tutazame changamoto kubwa kwa Kaa: kujifungia au kujilinda kupita kiasi, hata kutoka kwa wale wanaowapenda. Kushindwa kusamehe, wana kumbukumbu ndefu ya makosa. Kuwa tegemezi kihisia, Kutegemea sana uthibitisho kutoka kwa wengine, kutokuamini watu wapya, kujilinda sana hadi wakose msaada. Tutazame mafanikio kwa nyota hii ya Kaa. Mafanikio yao hutegemea kiwango cha usalama wa kihisia walichonacho. Wakipata watu sahihi, mahali sahihi na mazingira salama, wanafanikisha mambo kwa ustadi mkubwa. Hufanikiwa sana kwenye biashara ndogondogo za kifamilia, sanaa au huduma za jamii. Wana uwezo mkubwa wa kuongoza familia, shirika la kusaidia wengine au kazi zenye huruma. Kaa ni kama mwezi unavyong'aa kimya usiku, haupigi kelele, lakini huangaza nafsi za wengine kwa utulivu na upendo wa kweli. Wao ni nguzo ya familia, waganga wa kihisia na mabingwa wa huruma. Mafanikio yao yanakuja pale wanapojifunza kutoficha hisia zao, bali kuzieleza kwa ujasiri na kutokuvumilia mizigo isiyowasaidia. Na imani umeifahamu nyota ya Kaa kwa undani zaidi na tabia zake. Basi usikose kusubscribe, kulike na kushare makala hii ili wengine wapate. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.